Mtume Muhammad bado anatufundisha na kutuonesha hadithi iliyopokewa an Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma qal, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar, kijana cha Sayyidina Umar ambao kwamba ni Abdullah, anatuambia qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, kullu muskirin khamrun, kila chenye kulewesha ni tembo. Kullu muskirin khamrun, kila chenye kulewesha ni pombe. Wa kullu muskirin haramu, kisha kila chenye kulewesha ni haramu. Usije kutuambia ustadh, mimi pia nikinywa chai na leo ni haramu kwako chai. Madamu inakulewesha, madamu inakufanya ulewe, ile chenye kulewesha inakuwa ni haramu. Waman shariba alkhamra fi dunya famata wa huwa yudminuha lam yashrabuha fi al-akhirah. Na Sayyidina Umar, Abdullah ibn Umar anaendelea kutuambia akisema, akisimulia kwa Bwana Mtume, anaendelea kutuambia akisema, waman shariba alkhamra, na yote ambaye kwamba atakunwa tembo, kwa lugha nyingine shizi ama mma, kapiga ile mma wake vizuri, fi dunia, katika hii dunia, famata, akakufa, wa huwa yudminha, yeye ni amekuwa ni wafuasi, amekuwa ni chama cha pombe, yani imemwingia kwenye system yake, hawezi kuacha, anakunywa, amekunywa mpaka amekufa nayo. Lam yashrabuha fil akhirah, hatoinywa katika akhira. Bimaana hadithi hii inatufahamisha kwamba akhira kuna tembo, na imekuja nusus nyingi za kuonesha kwamba kesho akhira kuna tembo, lakini sio kama tembo la duniani. Tembo la akhira, shekhe, tembo la akhira ni tamu na ni safi na linanukia, si kama haya yetu yananuka vibaya, harufu mbovu, ukilikurubia utakutapika, na anashangaa watu wanakunywa. Hii ni kuonesha ukosefu wa akili. Watu wanakuna vitu ambavyo kwamba havieleweki, bali kuna pombe kule watu hutengeneza Mombasa inaitwa chang'aa. Hiyo ni hatari shekhe, tengeneza paka na mapempa za watoto za choo ile utengenezwa nao. Hiyo kino wafa walala flat, na mtu anaenda kutafuta pesa na kunywa. Sayyidina Abdullah ibn Umar atuambia akipokea kwa Mtume Muhammad, yeyote ambaye kwamba atakufa hali ya kunywa pombe, yeye ni shabiki wa pombe, lam yashrabha fil akhirah, hata ino kwenye akhira, bimaana hatopata starehe ya pombe kesho akhira. Pombe la akhira ambalo kwamba imeambiwa ladhatun lisharibin, ina utamu kwa wenye kunywa, alafu naambiwa ni leupe baidha, iko leupe kabisa, safi, harufu yake tamu kama vile nimeliona. Hii yote ni kuonesha kwamba tumekatazwa kuna pombe duniani. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Hadithi nyingine ya kuonesha uharamu wa pombe na kufanya biashara na pombe, an Jabir radhiallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'am al-fath wa huwa bimakkah yaqulu inna Allah azza wa jalla wa rasulahu harrama al-bay' al-khamr, harrama bay' al-khamr wal-maytata wal-khinzir wal-asnam. Jabir akimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema amul fathi, mwaka wa kuiftahiwa Makka, wa huwa bimakka, yakulu, anasema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla aliyetukuka, wa rasulahu, na mtume wake, harrama albay alkhamr, ameharamisha biashara ya tembo. Ndio katika hadithi nyingine anasema nini? Hurrimat tijaratu fil khamr, hurrimat tijaratu fil khamr, imeharamishwa biashara katika pombe. Bimaana imeharamishwa biashara pombe na imeharamishwa biashara ndani ya pombe. Yaani watu wanaketi wanakula wana pombe zao na wewe unafanya biashara pale, maana unapokea pesa za pombe unakula. Na utaona malasafa shadidi siku hizi watu wanauza maduka wanaletewa na wanauza wao. Ama utapata mtu mwingine kwamba ustadh, mimi si ni tembo, lakini gari yangu fanya kazi ya kubeba nini tembo. Unakula biashara haramu. Yaani wewe unafanya biashara tembo pia, wewe umewasaidia katika kuna kwao, umesaidia katika kuuza kwao. Waislamu, Takana tuwe makini zaidi na biashara tunazozifanya. Ndio utaona mtu afanya biashara miaka nenda miaka rudi habarikiwi, kwa sababu kumbe ndani yake anafanya biashara haramu, biashara isomridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, biashara asiipende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anashirikiana na wenye kuuza pombe, anashirikiana na wenye kuuza maiti, anashirikiana na wenye kuuza nguruwe. Na ukiangalia Busia yetu hii nguruwe amejaa tele, ukitembea utakuja na ukumbu mara nyingine waka utembee kwa udhu, mabuchari tele ya nyama. Hata mimi nilipokuwa mwanzo nilikuwa mgeni, nilikuwa nikiogopa kununua nyama. Kwa sababu gani? Naona wale manguruwe wamejaa sana. Kwa hiyo na biashara nguruwe pia Mwenyezi Mungu ameilani na amemlani mwenye kufanya biashara nguruwe, wal asnam, na masanamu. Malasaf, utapata mtu nyumbani kwake ana midoli, ile ni nau min al asnam, sanamu limechongwa, ile imetengenezwa na makaratasi, imetengenezwa na manguo nguo, shikli ya mtu. Kwa hiyo tuwe makini sana, ndugu Waislamu, ndugu wapendwa, weza kufanya kitu kidogo huko wana tahsabuna hajinan huwa inda Allah, umesema tu kisanamu, ume mtoto wako amependa, wengine anatengenezewa kwa plastiki yale, si ndio? Alafu nasema huyu ni yule mtoto wangu akachezee. Tuweni makini sana na vitu ambavyo kwamba tunavifanya. Faqila ya Rasulullah, masahaba akamwambia ya Rasulullah, araaita shuhuma almaitat, waonaje yale mafuta ya maiti ya mnyama aliyefariki, ile sinaita ndunu, sijui mnahitaji sadi kwenu ile rununu ile inakaa juu ya ngamia ile nundu, kwa Kiarabu inaitwa shuhum, nundu. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, araaita shuhum, waonaje ile nundu ya mnyama aliyefariki? Fa innahu yutla biha sufun, tunatengenezea nao majahazi yetu, mashua zetu, tunazibaziba nazo zile tundu za mashua. Wayudhinu biha aljulud, na pia tunasafisha nao zile ngozi. Mtume akamwambia qala la, Mtume akakataza, wa huwa haramu, hiyo pia ni haramu. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema inda dhalika, baada yote akasemaje? Qatala Allahu alyahuda, Mwenyezi Mungu awaue Mayahudi. Kwa nini ya Rasulullah? Mbona Mwenyezi Mungu awaue Mayahudi? Kwa sababu gani? Inna Allah harrama alaihim shuhuma, hakika si lingine Mwenyezi Mungu amewaharamishia wao ile nitoaje ustadhi, umesemaje kitu chenu? Nundu ama nyundo? Si nyundo bana, nundu. Mwenyezi Mungu ameharamishia nyundu, yani mafuta yale ya nyama kina ngamia na ng'ombe. Fa ajmaluhu thumma ba'u, wao wakaitengeneza tengeneza kwa njia nyingine. Ndio utaona siku hizi wazungu wanatengenezea kila aina ya vitu. Utaona mishumaa kile na mishumaa ingine ni hizo hizo vitu vao hizo za haramu. Leo ukipeleleza utapata vitu vingi ambavyo kwamba tunavitumia ni vitu ambavyo kwamba tufai kutumia, lakini zimetengenezwa zikapambwa zikafanywa umaridadi, wewe ukaona hutambui, sio? Kisha thumma ba'u faakalu thamanahu, kisha wakaziuza na wakakuwa ni wenye kula thamani yao. Sio kwamba Mwenyezi Mungu, sisi hatujakula zile nyundu za maiti, tumekula thamani. Bimaana wao hawakutumia, lakini wametumia thamani yake, ni sawa sawa na kula ile kitu. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Kisha tukiangalia miongoni mwa aqwalu salaf, maneno ya watu wema, wanatuambia nini katika swala kubwa zaidi la al-khamru? Qala al-Hasan, al-Imam Hasan asema law kana al-aqlu yushtara lataghala an-nasu fi thamani. Al-Imam al-Hasan anatuambia lau zingekuwa hizi akili zenye kununuliwa zinauzwa, lataghala an-nasu fi thamani, watu wangepata bei ya juu sana, zingepandishwa bei. Maana akili ni kitu cha thamani, ingeshinda dhahabu, ingeshinda kila kitu duniani, ingekuwa na thamani ya juu. Kisha akasema falajbu, ajabu zaidi ama ajabu kubwa, man yashtari bimalihi ma yufsiduhu, Ajabu zaidi ni kwa ule mtu ambaye kwamba ananunua kupitia mali yake chenye kuharibu akili yake. Akili ni kitu cha thamani, yeye anatumia tena pesa zake kuharibu thamani yake. Hii ni maajabu na huu ni mshangao mkubwa. Utamwona mtu atakwambia bana, chukua pesa akaniletee sigara. Ukimwambia hiyo pesa yako imkunjie ile pesa, ambia shika hii pesa choma uvute, atakwambia una akili pesa utachomaje pesa? Na hajui ile pesa umenunua sigara ndio umeichoma. Ni kama huyu sasa ananunua vitu anaharibu akili yake, anaiharibu akili yake kupitia pesa zake. Haya ni masikitiko makubwa na ni mshangao ulio hali ya juu sana. Qala al-A'rabi, akasema mbedui, al-khamru ra'su shurur, khamr tembo shizi ni kichwa cha mashari. Kila shari kichwa chake ni tembo. Kisha akasema wa aslul balaya, na ni asli ya matatizo. Balaya zote, matatizo yote inasababishwa na tembo. Kisha akasema wa sababu dimar, na ni sababu ya kuharibika, ya kuvunjika, ya kubomoa, ni sababu ya kuvundikiwa na dunia yako na akhera yako na maisha yako. Wewe kama watakuharibikiwa, basi kuna tembo. Qila, kulisemekana alkhamru misbahu surur. Baadhi ya akwali zinasema kwamba tembo ni taa ya furaha, yani ni mwangaza wa furaha. Walakinaha miftahu shurur, lakini hiyo tembo ni mfunguo wa mashari. Wewe utaona kama malasafi shadidi, utaona ndugu zetu wasio Waislamu, na siku hizi imeendelea imeenea mpaka kwa Waislamu. Mtu ana stress zake, ana shida zake, akamwambia bwana, mimi na stress, ngoja nikatoe stress, katafute kama ni kichupa kimoja hivi ama ni mbili nini, lenda ukunywa. Subhanallah, malasaf mpaka wengine wametolea nyimbo, sijui nataka kunywa, si ndio? Sasa na nyimbo ndugu zetu anaimba huko, alafu anajiita ni Muislamu, niache nilewe. Subhanal Malik al-Quddus. Japo kwamba sisi si wapendi wa nyimbo, hatuzisikie tuzipendi, lakini mara nyingine tunalazimishwa. Ukiingia kwamba kwa madaladala, ukienda kwa gari, utasikia watu wamekuwekea kulazimisha usikie. Na subhanallah, hakuna kitu ambao hushika haraka kama vitu vibaya vibaya. Hata kama hutaki wewe utasiba, ukitoka utasikia ile nyimbo bado inakuimbia bado. Nasema nataka kulewa. Muislamu wewe unataka kulewa bwana? Ati ndio utaondoa stress zako na ulevi? Stress haziondoshwi na ulevi sha. Stress zina adhkar. Nenda kaswali raka mbili, muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo ulionao. Imekuwa imeenea tangu walikuwa si Waislamu, tangu walikuwa ni watu ambao kwamba si Waislamu wanafanya mambo haya, sasa imekuwa ni kama ni fashion, ni kama ni system. Tena kwamba bana leo bana niko vibaya bana, ngoja nikatafute. Wengine sema katoeloki. Subhana.